Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari zilizotufikia mchana wa leo Alhamisi Novemba 28 mwaka 2019 ni kwamba aliyewahi kuwa mwanamuziki wa kundi la Mkubwa na Wanawe Hija Mzee maarufu kama Bicheka amefariki dunia katika hospitali ya Muhimbili tawi la Mloganzila jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa akisumbuliwa na shinikizo la damu pamoja na kuvimba miguu. Bicheka amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 75. Taarifa hizi zimethibitishwa na mwanaye wa kiume Adam Juma, na hapa anaeleza zaidi.
Ndio mimi mtoto wake, naitwa Adam Juma. Msiba umetokea Mloganzila hospitali mida ya saa 6 kwa sababu mida hiyo ndio mida ambayo zinataka kumpa chakula. Sasa kwenda pale tukaambiwa bwana, tukakuta kitandani kwake hayupo, kuulizia ulizia njia ambayo wanaolaza wote katika hodi, wakasema huyo mama yenu kapelekwa chumba cha dokta huko kule mkamwangalie, au mwendeni mapokezi. Kufika mapokezi kuulizia, tukaambiwa tukutane na dokta mkuu. Sasa dokta mkuu akatuambia bwana, kwanza poleni, Mungu ukampenda zaidi. Tunajua huyu ni bibi yetu, Bibi Cheka, lakini hatuko naye tena. Tumejitahidi kwa kutosha, lakini imeshindikana. Basi itabidi tuzipokee taarifa, haina jinsi. Bibi alikuwa mzima, lakini uzima wake ilikuwa bado haujasimama sawa sawa, lakini baada ya siku kadhaa hapo mwezi wa 11 ulivyoanza, alikuwa anasumbuliwa sana tena sana, yaani alisumbuliwa kiasi kwamba mpaka hata kutembea hawezi, wala inuki, wala macho afungui. Ikabidi tumchukue tu, tumekaa naye hapa kama siku 2, tukaona ile hali imezidi kuwa mbaya, nikamchukua nikampeleka Mbweni. Mbweni wakanipa transfer kumhamisha pale Mbweni, tukampeleka Mwananyamala. Mwananyamala nao wakanipa karatasi ya kumhamisha, tukampeleka huko Mloganzila. Leo tumeenda Mloganzila tarehe 21, mpaka leo ana siku 7 pale. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu naye kampenda zaidi, kamchukua. Tumeonyesha jitihada lakini imeshindikana.
Poleni sana. Labda taratibu sasa zikoje kwa sasa hivi?
Taratibu hapa tunakutana hapa nyumbani kwake Bunju hapa ili tujadili maziko tutazika vipi, kama aidha kumpeleka kwao Temeke tukazikie kule au Kiromo au hapa Bunju. Kwa hiyo tunasubiri na kaka zake waje hapa ili tupange, kwa sababu mimi ni mwanao, mimi ni mtoto, ila ana kaka zake wewe. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nichukue maamuzi kama mtoto, naweza, lakini siwezi kuchukua maamuzi kutokana na wale wao mpaka nikubaliwe, bwana sawa, mjomba anaweza kazika hapo, au tunaweza tukampeleka sehemu nyingine.
Bicheka amewahi kufanya vizuri na kibao cha Ni Wewe ambapo aliimba na Mheshimiwa Temba. Hakika Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.